From cancer. And haikuwa mzuri, but anapumua, ananiona na anaweza nitambua. Na strain asimame, but ikashindikana, akaanguka hapo chini.
Vipi watu wangu, natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi. Namshukuru Mungu kwa pale ametoa, pale ametufikisha. Siku ingine jana mliona venye mambo ilikuwa, juzi tulipo ushago, but we are back. Yesterday siku manage kuwekea video sababu ya mambo ili happen. Baba Susan alikuwa msick na time yenye Susan alikuwa ananiambia siku manage kufika place yenye alikuwa. Actually tungeenda either tuonyeshe akiwa hosi, but situation ilibidi. Alinipigia simu tukakuwa hatuelewani. Time yenye nilimpigia ndio akaniambia situation yenye babake ako, na hatukuongea mengi sababu alikuwa ameshikana. Mnajua mambo na hosi, kama ni story na hosi venye mambo inakuanga, unashughulikia hii, unashughulikia hii, unashughulikia hii. Na mimi kitu yenye alinitumia ilikuwa picha, hiyo ndio alinitumia na akaniambia Gidi, my dad ako kwa hali mbaya. Na after amenitumia nilimwambia ajaribu aongee na daktari, of which pia nili reach out daktari na nikamtumia picha na akaniambia tusikuwe na wasiwasi sababu daktari yuko karibu, but akasema either leo ama kesho atakuwa within, but kitu yenye alituambia tusikuwe na wasiwasi. Na leo imebidi nikakuja na Susan hapa mambo na Veronica, na bila kunini, nataka Susan mwenyewe atuelezee nini ili happen, sababu mi time yenye tulikuwa na mzae wake alikuwa fiti. So habari yako Susan, umekuwaje?
Mzuri. Niko poa na wewe?
Acha niwekee huyu pia, mimi niko fiti. Yeah. Pole kwa yale wakuta jana. Nilipigia simu na siku manage kufika sababu nilikuwa mbali kidogo.
Okay.
So naweza tamani utuelezea nini yenye ili happen jana na kufikia saa hii mzae yako aje?
Pia mi niko okay. Pia mi niko poa. Kitu ya kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ni yeye ameturuhusu hata kukua hapa saa hii na dakika hii ametupea uhai.
Yeah.
Namshukuru Mungu tu kwa neema yake. Sasa hiyo siku nilikuwa nakupigia simu, nilikuwa very stranded na nilikuwa nimeshtuka kwa sababu tu tulikuwa kwa hali yetu ya kawaida ya mzae, but akakuwa hayuko sawa, akakuwa ako mgonjwa kidogo kidogo, unajua uelewi, tuna guess tu ni malaria, tunampea dawa, kichwa tunampea mara moja. Lakini hiyo siku yenye tulienda ilikuwa jioni hivi, mzee alianza kureact vitu zenye si normal, unaona, mara anaumwa na hapa na hapa. Nikamwambia si vizuri, tufanye nini? Tupuuze kila wakati tunanunua tu painkiller, twende tu hosi, we just make it a trial, daktari watuambie. Tukaenda the nearest hospital, then wakatuambia hiyo situation ni worse than venye tunaonelea, wakatu prefer.
So after mmeenda kwa hiyo hosi ya kwanza, ilikuwa chemist ama ni hosi? Na nini yenye mliambiwa?
Haikuwa chemist, ilikuwa hospital but dispensary ya level 3, not much improved, eh. But venye walipima wakatua, ni kama tu walikuwa shocked kitu walipima wakaona, si kuelewa kwa sababu hawakuweka clear. They told us tuende private fulani, unaona. Venye tulienda hiyo private wakatuambia pia hawawezani na sisi tu, wakaturefer direct Kenyatta, unaelewa venye waliturefer yani, lakini ikakuwa from the first hospital venye tulikuwa ushiona daktari ni kama wanaona utaongopa kitu watakwambia.
Okay. What? Hii inaonekana ilikuwa serious. Yeah.
Venye tulienda hapo next, I told them even if it was a private, uko na SHA? Nikasema niko na SHA, naweza tumia yangu. So nikawambia hata kama itacost pesa ngapi, wamtibu, waniambie ni nini haswa yenye tujue tunatibu nini. Wakaniandika sasa after referral ndo nikakuwa sasa nimeanza ku lose hope juu sasa like nimetoka hosi ya kwanza hawajanisaidia, wamenituma ya pili, ya pili pia case ni kama inashindikana.
Referral.
Sasa ikakuwa sina otherwise juu mzae ni mimi anadepend, ukiangalia mtoto kama Veron ni mimi anaona, unaona, nikajitia nguvu nikajikaza. They gave me the numbers za ambulances, so tukapiga.
Oh, hiyo hosi haikuwa na ambulance.
Haikuwa nayo but walitusaidia juu nilipiga ya kwanza ikakuwa iko mbali, Ya pili wakatuambia tuwape dakika kidogo, and then walikuja na tukachukuliwa na mzae.
So hiyo time mzae hali yake iko vipi? Hakuna first aid walimpea ama kumpea madawa ndio at least?
They were fearing, walikuwa wanamuogopa. They, like ni kama wameona kitu yenye amengojeka and it's like they don't want to, hawataki kuinterfere na any, ndo tuambiwe hiyo si yenye alitibiwa hivi na hivi, ziko documents ziko wapi, unaona? Ni kama walikuwa wanataka adili na daktari mmoja na hosi moja. Kisa na maana si kujua mbona all this. So tukaenda na ambulance, mzee ako tu hapo anahema, ukimwangalia ako na joto, macho kuna venye inakaa, amelegea.
Kwani ilikuwa serious aje hiyo? Na mzae mwenyewe
Yani ana akupei hopes tu, ako tu hata ukimwambia.
mi mzae si mara ya mwisho wakati nilikuwa na yeye alikuwa tu ni afya yake ilikuwa tu fiti nini, sikuona kama kuna kitu yote yenye inamsumbua.
Na unajua mi kitu moja najua na dad anajipeanga, he is a very courageous man mwenye ukiona ako na issue yenye lazima sisi watoto tujue. Hiyo inakuanga mzae ni yule mtu anafichanga. Mzae anaweza kuwa amekazwa na kitu hata kama ni ugonjwa, but sisi hata taka tuone, atajikaza tusimuhurumie, tusijihurumie. But saa hiyo alikuwa amelegea kabisa, mpaka unaweza mshika mkono hivi amelegea tu, hata akijitia nguvu haezi. Sasa si tukaenda na ambulance, tutafanya nini? Tukaenda mpaka wapi? Kenyatta. Penye tulifika Kenyatta tuliwekwa hapo, si unaona hapo kwa emergency sasa. Ndo tukashukishwa hapo. Juu dere alikuwa wa ambulance alikuwa anatuambia ako na client mwingine wa Mbagathi Hospital. So yeye anarudi. Si unaona tu speed ya ambulance. Hivyo tu ndo tulifika, mzee akakelewa kwa bed, ambulance ikarudi. So mimi nilikuwa nafikiria akiekelewa hivyo kuna wale mana specific wa emergency watawareceive haraka, akimbizwa angaliwe shida ni gani. Venye aliyeko hapo nakwambia, aliyeko hapo ni mimi na Vero tumesimama hapo, na wenye wako hapo ni patients. Unaona, mtu sijui alipata accident, sijui pia yeye amewekwa hapo, wengine hapo wamewekwa hapo. Ukiangalia the other side utaona manasi huko ndani, lakini hii side nyingine utaona mtu amewekwa chuma. Sasa mtu amewekwa chuma utamwambia kusaidie kitu? Nimekaa hapo nikaona mbona ni nini huku watu hawa-attend watu. Ndo ni
So niulize, after mmefikishwa na ambulance mkapelekwa emergency, si ati madaktari walikuja wakamchukua direct wakiingia ndani?
Hakuna Gidi. Hakuna, ilikuwa like sasa si mlisema mkuje emergency, eh? Sasa kaeni hapo ni kama mpigwe picha.
Na si mlikuwa na referral?
Nobody.
Ama sababu I think ukiwa na referral unapaswa kuwa unakuja unaingia direct sababu umetoka kwa hosi fulani.
Then nilifikiria hivyo kama tu wewe, nilidhani tukifika hata tutaambiwa ni referral yapi ni nini hivi, hakuna kitu kama hii. Niliona venye nilikaa hapo nikaona hakuna kitu inaendelea, nika take action very fast. Nikaenda consultation room ilikuwa hapo, nikapata hakuna mtu, nikaingia next nikapata ni reception. So I was like, what's going on? Because tumefika hapa hii saa tumekaa hivi hivi, tuko na mgonjwa amelazwa hapo, sioni hivi na hivi. Then huyo daktari, huyo reception alikuwa madam, akaniuliza, "And how can I help you?" Like yeye ni mtu tu amekaa, ana hiyo maharaka. Nikamwambia daktari, mi I'm very sorry, tumetoka hivi na hivi, tumepewa referral, babangu ako hivi, please nisaidie venye unaweza nisaidia. Akaanza kunipea process ingine mrefu yenye hata mi naishiwa na hiyo nguvu. Sijui ID yako, sijui namba ya SHA, sijui majina zake kamili, sijui ID ya huyo mwenye umeweka kwa SHA. Process ikapita, nikamwambia sasa hii saa hiyo hata handbag yangu niliacha na Vero, mimi nilifanya nini? Kukimbia. What I have is phone. Nikamwambia sasa badala ya hii yote unipitishe na mzae nasikia vibaya, and all documents ziko kwa simu na siwezi toroka niache simu yangu, chukua tu hii simu yangu, si ndio? Na cash nilikuwa nayo ya pesa nikamwekea zote, nikamwambia hizo zishikilie, bora mchukue mzae mumuattend, mkimchukua simu yangu mtanipea baadaye, nikijaza document mzae akuwe kama mnamweka ICU, kama mnamuattend bora akuwe mahali mzuri. Ninawachia hii simu mkae nayo, akitibiwa nitaendelea kujaza. Akaniambia, "No madam, hufai kuharakisha juu hapa tunaenda na process, lazima ufanye vitu zenye tunasema." Na akatoka nje akaniacha hapo. Nikaenda next room kuconfirm the same same thing. Nilishangaa, kwani hospitali tunafikiria hapo ni kukimbililia tu matibabu, hakuna usalama iko mahala pale, hakuna hata nikifikiria mzae ako hapo. Sasa niko hapo sasa, nikaingia next room, ninasikia tu duru nje. Mi naona ni watu wameleta wagonjwa wao wamengojeka zaidi. Nikiwa hapo nangoja, nikiangalia nikaona Vero ameshika kichwa, analia, anapiga duru.
Ikabidi nikimbie huku nje. Kufika napata ile mzee amelala tu kwa kiti, kwa kitanda, alikuwa ni kama ana strain asimame, but ikashindikana, akaanguka hapo chini. Sasa ndo manasi waliona kai, sasa huyu mwenye alikuwa amekuja hapa reception tunamuignore, kumbe wakasikia ile aibu. Wakanifuata hapo nje, wakaniuliza, patient ni mgani? Nikasema ni huyu, ni babangu. Sasa ndo wakaitaita vijana hapo, sijui ni manasi ama ni kina nani, wakamchukua, wakambeba, nikashika Vero juu alikuwa analia, tukaingia naye wapi?
So hiyo time yenye ulikuwa unaongea na hao manasi huku umewapea hiyo referral yenye ulikuwa umepewa?
Nilitoa referral ndo inisaidie haraka, nilitoa referral ndo ni at least I told them, I gave them phone na referral na everything. They told me referral haiwezi kukusaidia kama hatuna ID yako, ya babako, SHA yenye umeregister na watu wangapi, tuone kama kuna underage, sijui mwenye anafanya kazi. Nikamwambia mimi hata mkiangalia ID yangu mimi ni mdogo, siwezi kuwa hivi na hivi. Sasa ndo wakamchukua wakampeleka nini kwa ICU. Tukaambiwa si tukae hapo tu hapo tungoje kidogo. Tukakaa hapo, tukakaa hapo, tunakaa hawatuiti, hatujui nini inaendelea. Naenda kuchungulia naambiwa time yangu itafika nitaitwa. Ndo tulikaa hapo, ilikuwa dakika kiasi hivi, ndo tukaulizwa ni nani ako na huyu. And then the way walikuwa ni kama ni kitu mbaya, unaona? Sasa nilikuwa nauliza sasa nitaambiwa news zipi? Juu venye walitana hivyo hata kwanza nilikaa, I was like, Vero siuende tu wewe ukuje uniambie, unaona? Badala ya niende nisikie. Mi nikakaa hapo, Vero akaniambia auntie tuende, mi naogopa. Nikakuwa na courage juu sasa nitafanya aje? Kufika hapo nilifurahia kuona mzae, kitu ya kwanza anapumua. Hata kama hali haija change, but anapumua, ananiona na anaweza nitambua. But hali nayo haikuwa mzuri.
Wah. Hey.
Haikuwa mzuri kabisa. And then they told us, sorry kwa kutuambia hivyo, mzae ana suffer from cancer. And hiyo cancer imemkula sana. And nothing they can change about it because most of time cancer has no cure, but they will try their best.
Unajua mi time yenye ulinipigia place yenye nilikuwa network haikuwa. Na I think nilijaribu kukupigia pigia mara kadhaa.
Nilikuwa nakupigia tu, unajua ungekuwa hapo at least ungenisaidia kama nitabaki hapa na mzae, tumekaa hapa kwa hiyo kiti, ukimbie huko uongee nao. Unajua hata wakiona mwanaume labda wanaweza wakakutambua.
Yeah, but sasa shida hiyo time sikuwa within Nairobi. Kuna shughuli nilikuwa nashughulika. Alafu sasa kuharibu network haikuwa. So anytime ukinipigia ukiniambia Gidi niko OC. So time yenye ulinitumia picha ya mzae akiwa OC, hiyo time ndio nikashindwa nini imehappen na mzae, na mzae alikuwa tu vizuri. Mara ya mwisho time yenye tulikuwa naye alikuwa tu ubuheri wa afya, hata time yenye tulikuwa ushago. Ai, mpaka nikashindwa itakuwaje saa hii ati mzae ameenda OC na hakuna news zenye. Unajua ingekuwa ni kitu yenye either ulikuwa umeniambia kama usiku mzae kuna venye feel fiti, ningekuwa ni kitu yenye inaeleweka. But hiyo unajua ilikuwa ile kitu ya once. Mzae amekuwa msick, amekimbizwa OC, hakuna any information ya ugonjwa wake hivyo.
Unajua sasa hata mimi sikuwa, mi nilikuwa naona hii labda ni malaria. Si unajua alikuwa prisons for some time.
Eh, na sababu ya baridi.
Nilikuwa na doubt labda malaria, pneumonia, kitu yenye tu tunaweza tibu. But venye tulienda hosi ya kwanza wakatu refer hosi ingine. Hiyo hosi ingine is a very big private hospital, so I thought hata kama wataniambia niuze land, ningeuza nisaidie mzae atibiwe. But they told us hawawezi tusaidia kwa sasa, tuende Kenyatta. So hapo ndio nilianza kukuwa worried like kwani hii iko beyond what? Iko beyond repair ya wapi? Like wanaturefer tu. Kufika Kenyatta pia ni kama mtu wa zile zilikuwa zinaitwa corona. Ni kama hawataki kukuwa associated na dad ama sasa ni nini? But finally venye walikaakaa huko tu wakimpima pima ndo walituambia those are the news that we have, but Tukue strong, tuombe sana na tuamini Mungu tu. Though cancer, sijui iko cancer level, hata hizo makaratasi nitakupea usome, ziko na stages. But hiyo stage yenye iko ni yenye mzae imemkula sana. Sasa